Serikali imewataka wananchi wanaoishi mabondeni kuhama mara moja kutokana na mvua za El Nino zinazotarajiwa kuanza kunyesha hivi karibuni. Kauli hiyo imekuja kutokana na kukosekana kwa bajeti ya kutosha katika wizara husika, hivyo wananchi nao wametakiwa kujisalimisha wenyewe kuhama maeneo hayo kabla ya mvua kuanza kunyesha. Taarifa yake Gloria Matola ikisomwa studio na Beni Mwanantala.
Brigedia Jenerali Mbazi Msuya, mkurugenzi wa maafa, amezungumza na sekta zote nchini zinazohusu miundombinu jijini Dar es Salaam na kutoa wito kwa kila mmoja kwa nafasi yake kusaidia jamii kujiepusha na majanga ya mvua za El Nino kwa kuwa serikali haina bajeti ya kukabiliana na matatizo yatakayojitokeza.
Sasa hivi tumeunda kamati za maafa za kila wilaya ambapo wadau wote wanashirikishwa. Kuna wanakamati wanaoshirikishwa mle, kikija chakula au kija msaada wa aina fulani yoyote hasa kutoka ofisi yetu wanashirikiana. Kwa hiyo hilo nilikuwa nataka kusema kwamba tumehusisha mpaka ngazi ya wilaya.
Msuya amewataka wote waliopewa viwanja Mabwepande kukabidhi hati zao za makazi za bonde la Jangwani pamoja na maeneo mengine ya mabondeni ili waweze kukabidhiwa hati za Mabwepande kabla ya majanga kutokea.
Kuna watu wamepewa viwanja Mabwepande, watu hao wamerudi wako tena hapo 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 Msimbazi. Hatua iliyopo ambayo ni mojawapo ya sababu tulizokuwa tumekutana na rasi. Sasa hivi tunatakiwa tuandae hati kwa ajili ya watu wa Mabwepande.
Naye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Teresia Mbando amesema ugonjwa wa kipindupindu bado ni tishio kwa jiji la Dar es Salaam na kuwataka wananchi wote kuzingatia usafi wa mazingira, matumizi ya maji safi na salama.
Sisitiza yale ambayo alikuwa ameyasema kwa sababu bado ugonjwa wa kipindupindu unaendelea kuwepo. Mpaka leo bado wagonjwa wanaendelea kupokelewa wenye dalili za kipindupindu. Kwa hiyo tumeona kwamba basi kamati hii ikae na iweze kusisitiza mambo ambayo yanaweza kupelekwa kwa wananchi kwa ajili ya kuchukua tahadhari.
Serikali imejipanga kufanya ukaguzi wa mazingira katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam na kutoa tahadhari kwa yeyote atakayebainika kuchafua mazingira atachukuliwa hatua kali za kisheria.